Nataka kuwapa hongera hawa ambaye mliokoka na mukakubali kuketi kwa darasa mukafundishwa. Utume wetu ambaye Yesu alituachia, the commission, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hiyo ni Mathayo 28, 19 na 20. Enendeni ulimwenguni kote. Sehemu hii ni sehemu ya ulimwengu, na the church that does not fulfill that mission, it has lost the mission of Jesus. I was expecting someone to say big amen. We are living in the days where people have a lot of programs, but they never have a program of winning souls. And that's why when I am invited to come here, ninaweza kuvunja ratiba zangu, kwa maana kuna watu mahali wameitikia misheni ya Yesu. Kuvuna nafsi ama kuchukua misheni ya Yesu, it is not a program. Nasema is not a program. Si tukio. Si jambo mnafanya mara moja na mnaacha. Ni process ya maisha ya kanisa. Maadamu kanisa li hai, kanisa litavuna nafsi. Bishop atawaambia kwamba tulianza kuvuna nafsi na wao. Mimi hata walio sijaacha kwenda nje. Maana Biblia inaniambia wakati niko na nafasi nijaribu kushiriki kile ambacho nilipokea. Mimi ukitembea nami sina maneno mengine, ni kujulisha watu Yesu. Na napenda kusifu watu wakisikia Bishop Kenei, you are doing good work. Unajua kuvuna nafsi ni mchakato. Yesu akasema enendeni mukafanye wanafunzi mukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote niliyowaagiza. Kwa hivyo ni mchakato. Kumbuka Yesu alipoita wanafunzi wa kwanza aliwaambia, nifuateni nami nitawafanya. Yesu hakuja kupata wafuasi, alikuja kupata wanafunzi wanaoweza kufanywa. Ndio sababu alipowaita walimfuata, na kwa miaka mitatu alikuwa anawafanya. So kuna ile mwito na kuna kule kufanywa. Yesu akasema mkafanye wanafunzi. Hapo panamaanisha kuna mwalimu na mwanafunzi. Kwa hivyo kila aliyeokoka anastahili kukaa chini ya mwalimu ili apate kufundishwa. Watu ambao hawakukaa chini ya mafundisho ndio watu wanaosumbua kanisa leo. Mtu ambaye amekaa kwa mafundisho anapata misingi ya ile imani aliyopokea na anaelewa namna ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa. Kesho watakuwa watu wakuu katika Injili. Let me tell you, the church that does not win souls don't grow. Kanisa isiyovuna nafsi. Hizi mahubiri yangu nawapa muktasari.
Bado naja turning point. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umejiunga na kanisa inaoelewa utume. This is what I do say always. The church that does not win souls has lost Jesus' mission. And if it has lost Jesus' mission already, that church is lost. Mtu aliyepotea hawezi akatafuta mwingine aliyepotea. Lakini kanisa haijapotea, maana imeelewa utume wa Yesu ni kwenda nje. Wenye dhambi hawaji kanisani, wenye dhambi wanaendewa uko nje waliko. Simu nipigie makofi kidogo tu. Sasa hii naongea kama mzee. Na mbinguni kazi ya kila mtu itamfuata. Hebu niulizie jirani, leo tusimame mlolongo wa watu wale ulifikia, utafuatwa na watu wangapi? Hebu fikiria tu. Tusimame na kila mmoja ambiwe watu wale ulihubiria wasimame nyuma yako. Zamani wakati wa Rais Moi walikuwa wanachaguana na mlolongo. Na siku moja nikawa na candidate moja nilikuwa na support. Nikaenda nikasimama nyuma yake. Lakini tukawa watu wachache. Sasa ikawa hata nikisimama nyuma yake hatutapita. Nikamwambia, my friend, ukishindwa unajoinianga wale waliokushinda. Sasa mimi nikahama, nikaenda kwa mlolongo ulio mrefu. Sasa mke wangu akaniuliza, kwani mbona nimeona umehama? Nikamwambia, wakikushinda ungana na wao. Sasa kuna watu walio hapa, maana mlolongo wao utakuwa mfupi, wataungana na ile milolongo mirefu. Hakikisha siku hiyo, maana inakuja. The day will stand, you will stand before your maker and give account of whatever you did when you were here. And one of the account is how many souls you have brought to the kingdom of God. Bwana asifiwe. Kuvuna nafsi si kwa wahubiri. Mmoja akasema kondoo huzaa kondoo, lakini mchungaji huchunga kondoo. Kazi ya kuzaa kondoo, kupata waumini wapya, ni kazi ya washirika, si kazi ya mhubiri. Kazi ya mhubiri ni kuvisha silaha wale ambao wameokoka ili waelewe kile wanastahili kufanya katika ufalme wa Mungu. Siupigie Bwana Yesu makofi. So kwa hivyo leo tuko hapa tukifurahi na hawa waliookolewa na wakakaa chini ya mafundisho, na leo wanafuzu. Na leo wengine nimesikia asubuhi wameokoka 16, na ninaona wengine wakiokoka kabla hatujamaliza ibada hii. Si mtu aseme amina. So kwa hivyo I salute you people. Kukaa ndio kumeshinda watu. Kuokoka ni rahisi tu. Bwana, nimekuja kwako, ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi. Lakini mchakato hauishii by conversion. Lazima ukae na ufundishwe. Sema amina. Sio inatosha? Sasa niulizie jirani, wewe unavunanga nafsi? Watu wangapi walienda jana nje? Wale walienda nje. Kama ulienda kuvuna nafsi nje, simama kwa miguu yako. Wainjilisti, wale mlienda nje mkapata watu 10 na ngapi? Watu 40, 47. Ni nyinyi peke yenu. Hebu njooni huku. Unajua there is something I want to demonstrate. Wale ambao jana ulienda nje. Unajua duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wawili.
Wale wanafanyanga vitu vifanyike na wale wanaonanga vitu vikifanyika. Sijui kama umenipata. Duniani kuna watu wa aina ngapi? Sema mbili. One, wale wanafanya vitu vifanyike na wale wanaonanga vitu vikifanyika. Uliza jirani, who are you among the two? Ai, si umuulize who are you among the two? Unajua kanisa yetu ni kubwa, na nikiitana mwito wa kwenda nje, turn up inakuanga 20 to 30. Si kana kwamba wale wengine hawakusikia, lakini kitu kimoja nimegundua, inachukuanga muda watu kuelewa maono ya Yesu. Hatukuitwa kukaa church, tuliitwa wacha niipandishe niiseme kwa kiwango cha juu. Kuna Ukristo nyumbu. Wangapi wanajua nyumbu? Miuni. Wangapi wanajua miuni? Mnyama gani huyo? Ni nani? Ni mnyama anazaliwa na punda, ni punda ama ni punda na farasi. Ukiwa na miuni 100, you don't expect wakuletee mwingine, kwa maana wazaani. Na kuna Wakristo wasiozaana. Sema amina. Naona mbona niangalia na macho ya ajabu. Utacheka. Unajua leo sikuja na maneno ya kucheka. Nimekuja kukuambia take your responsibility as a believer. Be a soul winner. Church does not grow by crusades. Crusades ni kujitangaza we are around. Lakini ina grow by the members in the church going out and the witness what God has done to their lives. Si ni kweli? Mwandishi mmoja wa kitabu kinaitwa Know Your Enemy. Know Your Enemy. Anasema hivi, panya aliye msituni hawezi kujua samaki aliye kwa kabati ama fridge unless ameambiwa na panya aliye ndani. Wangapi umesoma hiyo kitabu Know Your Enemy, umjua adui yako? People will never know your church unless you talk about it. People will never know your pastor unless you talk about him. Tuseme amina. So kwa hivyo speak well of your church. Unaanza na Yesu, ongea vizuri juu ya Yesu. Alafu ukimaliza ongea vizuri juu ya church yako. Then ongea vizuri juu ya pastor wako. Akili, hii ni doctrine mpya. Lakini that is the truth. People will never know. Wale wamekuja leo hapa kwa mara ya kwanza ni kwa sababu walialikwa na mtu. Kama wangealikwa hawangelikuja. Sasa hiyo si maneno mazuri ya askofu. So hakikisha kuvuna nafsi ni maisha ya church. It is not about events. It is not about programs. Every day you have to win a soul. Na vile hamsemi amina. Nasema kila siku nafsi inastahili kupatikana. Tuna majirani, tuna marafiki, tunawatenda kazi pamoja nasi, tumezungukwa na watu. Let them know Christ through us. Kama sikufikiwa na mtu leo singekuwa nimeokoka, lakini mtu alinifikia, ndio sababu nimeokoka. Nataka kuwapa ongera ya juu because of your commitment. Biblia inasema our God is not unjust that he can forget your labor. What you are doing, people may not know. But the day when Jesus will appear, aha. Unajua Daniel anasemaje? Wanaowafanya wengine kuwa wenye haki, they will shine like stars. Keep on doing it. The day of shining is coming. Can we appreciate them? Hallelujah. Sasa naweza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. If you can open with me in the book of Psalm 30 verse number 11. Psalm 30 verse number 11. You turn my wailing into dancing. You removed my sackcloth and clothed me with joy. Mwenye Kiswahili, mbona wekanga kwa nini hiyo? Kiswahili inasemaje?
Zaburi 30 na mstari wa 11 unasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha.
Si mtu aseme amina. Hebu rudia tena.
Zaburi 30 mstari wa 11 unasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, leo tumekuja mioyo yetu ikiwa na matarajio kwamba Mungu, mwisho wa kilio chetu umefika mwisho. Kila mmoja amekuja na kilio chake. Wengine wamekuja kwa kilio cha kazi, wengine wamekuja kwa kilio cha jamii, wengine wamekuja kwa kilio cha biashara, wengine wamekuja kwa kilio cha afya zao. Baba, naomba leo kusiondoke mmoja hapa na kilio, kama vile Daudi alivyosema, uligeuza kilio chake na maombolezo yake ikawa ni kucheza, na ukamwondolea manguo ya magunia na ukamvika manguo ya furaha, ukatende hivyo kwa utukufu wa jina lako. Wacha siku ya leo ikaweke alama kwa maisha ya mtu. Baba, nimesimama tu hapa kama mjumbe, nisiongee kwa ujuzi, nisiongee maneno yangu mwenyewe, bali nikanene ulioweka ndani yangu, na kwa njia ya mafunuo komboa wengi waliokuja katika ibada hii. Wewe si mpango wako watu walie, si mpango wako watu waishi maisha ya kuomboleza, bali ni mpango wako watu wakawe na furaha. Achilia furaha leo, geuza maisha ya mtu leo katika jina la Yesu. Ninakushukuru na ninakubariki, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu aseme amina. Niruhusu nisomewe andiko nyingine kwa Kiswahili, kitabu kile cha Waroma sura ya 15 na mstari wa 4. Romans chapter 15 verse number 4. Na ninaomba tuambatane na wewe, maana siku ya leo something will happen in your life that you will never forget. I say something will happen in your life that you will never forget. Can you read it?
Wa 15 na mstari wa 4 unasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Yaliyoandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu itufundishe. Si mtu aseme amina.
Amen.
Leo naweza nikataja mambo mengi yaliyoandikwa, lakini nataka uelewe yaliandikwa kwa ajili yako na mimi ili yatufundishe na yatupatie tumaini katika safari hii ya imani tuliyoingia ndani ya Kristo. Biblia imejaa Accounts of turning points of many people. Tuna watu wengi ambaye maandiko imeongea juu ya turning point zao. Tumeona watu individual ambao walifika mahali na maisha yao yakageuka kwa ubora. Ilikuwa inaelekea kwa ubaya, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa kubadilisha, Mungu akageuza maisha yao. Wakaondoka kwa maisha ya huzuni, wakaingia kwa maisha ya furaha. Watu hawa waliandikwa kwa ajili yetu, ili kwa kuwasoma na hadithi zao tukapate tumaini ndani ya Kristo Yesu. Kumbuka, imani huja kwa njia ya kusikia, nao ni kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni ile iliyoandikwa. Na siku ya leo ninaomba uweke masikio yako wazi, maana nitaenda kutaja watu kadha ambaye Mungu aliwabadilishia maisha yao. Naamini Mungu huyo hajabadilika. Is able to change your life even today. Is able to change your family even today. Is able to change your business even today. Dada yetu ameimba, He is faithful. He changes not. And I have come to tell you, if he did it, he can do it again. Tell your neighbor, if he did it, he can do it again. Maandiko tuliyosoma ni maandiko yaliyonenwa na Daudi. Anamuongea Mungu aliyebadilisha maombolezo yake, na badala ya maombolezo akampatia kucheza. Sijui kama unaelewa, kuna maisha ya maombolezo, kuna maisha yasiyokupatia furaha. Ukiangalia maisha yako unashindwa nitatokea wapi. Lakini leo nimekuja na habari njema. Ukikutana na huyu Yesu tunaongea habari zake, maana turning point of anybody's life is begins when you know God. Si mtu aseme amina. Nataka nikuanzie na mtu wa kwanza, anaitwa Abraham. Sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu akamtokea Ibrahim. Kuna watu wengi hawaelewi kwamba Ibrahim hakuwa mwabudu wa Mungu wa kweli. Baba yake Tera alikuwa ni kuhani wa miungu za kigeni, na Mungu alipomtokea akamuongeresha, akamwambia Abraham, for your information, hakuitwa mwanzo Abraham, jina lake alikuwa anaitwa Abraham. Akamwambia, ondoka kwa watu wako, ondoka kwa nyumba ya baba yako. Somebody shout hallelujah. Mungu anapotaka kufanya turning point in your life, kuna watu ukutenganisha na wao. Na leo kuna watu utatenganishwa nao, kuna marafiki utatenganishwa nao, kuna aina ya kacha utatenganishwa nao, kwa sababu alichokuwa nacho juu ya Abraham kilikuwa zaidi ya mambo ya ukoo wake. Akamwambia, leave the house of your father, leave your people. Ondoka kwa mambo uliyozoea, ondoka kwa mambo unaoshikilia, maana nina kitu zaidi ya kile unachojua. Naomba unisikie leo, Mungu wetu ana maisha yaliyo bora kuliko maisha ulionayo. Nasema Mungu wetu ana maisha bora kuliko ulionayo, na ndio sababu kwa njia moja akakupatia mwaliko wa kuja hapa leo. Hey, nasema mwaliko huu haujatoka kwa aliyekualika, kwa sababu Mungu alikuona na akaona unahitaji turning point in your life, and That's why he used your neighbor, he used your friends to welcome you. And I declare in the name of Jesus, today is going to be a turning point of your life. Somebody shout hallelujah. Akamwambia ondoka. Ondoka kwa watu wako. Ondoka kwa watu unaowajua. Ondoka kwa environment ulioizoea. Listen to me, my friends. Better life is in unknown world. Nasema maisha bora iko katika ulimwengu usiojulikana. Ukishikilia kile unachojua, hautapata kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Na leo nimekuja nikwambie kuna sababu ya kuondoka. Leo nimekuja kutangaza kuondoka kwa maisha yale ulizoea, maisha ya dhambi, maisha yasiyokusaidia. Kuna maisha mengine bora yanaitwa maisha ndani ya Yesu. For your information, kuokoka si kubadilisha dini, ni kumpata Yesu. Mwimbaji mmoja wa zamani akaimba, wokovu sio dini mpya, bali ni kumwamini Yesu. Wokovu sio dini mpya, bali ni kumwamini Yesu. Wokovu si kwenda kanisani, bali ni wokovu ni kumwamini Yesu. Na hapo ndipo nataka niongee juu ya mwito wa Mungu kukuondoa kwa mazingira uliyozoea, maana ana maisha bora kuliko yale maisha unakaa. Nasema Mungu ana maisha yaliyo bora, ana maisha bora kuliko ya ulevi, ana maisha bora kuliko ya ushugadadi, ana maisha bora. Nasema ana maisha bora kuliko maisha ya ujanja, na ndio sababu amekuitia maisha hayo. Na hili akuonyeshe, lazima akutenge na watu fulani. Kuokoka, number one, ni kupoteza marafiki. I remember I had many friends whom we used to drink together, whom we used to smoke together, whom we used to go to dance together, whom we used to do silly and foolish things together. But the day I declared I have given my life to Jesus, hata sikuwafukuza, waliondoka wenyewe. Maana nuru haitembei na giza. Nasema waliondoka wenyewe, kwa maana nuru haitembei na giza. Am I talking to somebody? Nasema kuna maisha bora mzee ambaye Mungu anayo kwa ajili yako kuliko yale maisha unayojua. Unajua kile tulizozoea kinaweza kutuzubaisha tukaona ndicho maisha. God has a better life than the life that we think. Ukiuliza askofu wenu wakati ule alijuana na mimi, ilikuwa ni mianzo midogo, lakini ungeelewa kile ninaongea. Unajua unapoitwa na Mungu na uitikie mwito wake, watu wanaonanga umerukwa, kama umepoteza sense ya kuelewa na kupambanua. Lakini uzuri wa Yesu, Biblia inasema njia ya Mungu hata mjinga akiifuata atapotea. Because the way of God has been assured. Now, Abraham left without questions. Ndio sababu Biblia inasema alihesabiwa haki kwa sababu ya kutii. Aliposikia sauti akatii, akaondoka na mkewe Sarai. Lakini ndugu yao akawajoin, mtoto wa ndugu yao, si anaitwa Lutu, eh? Akawajoin. Kuokoka si kujoin watu. Kuokoka ni kusikia mwito wewe mwenyewe. Ambia jirani yako, don't be in the church because you are following other people. Be in the church because already you have made decision to accept Jesus to be Lord and Savior.
Kwa maana ukitembea na watu walioitwa na wewe hukusikia, mtafika mahali mtaachana. Sema amina. Sasa Abraham akaanza maisha tofauti na aliyokuwa nayo. Mungu akamwambia, number 1, kukubariki nitakubariki. Natangaza baraka juu ya kila mmoja. Kukubariki, yaani usiulize, na kukuzidisha. Kukuzidisha kuna maanisha maongezeko yasiyo ya kuongeza. Multiplying is not like addition. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue, ili ahesabiwe na Mungu kuwa mwenye haki ni kwa sababu alisikia, akaamini na akatii kwa kuondoka. Sema amina. Sasa maisha yakaanza kuwa tofauti kwa maisha ya Abraham. Walipotembea na Mungu, kuna kitu kilikosekana kwa maisha ya Abraham. Moja ilikuwa ni mrithi ambaye ni mtoto kutoka katika viuno vyake mwenyewe. Mungu akampa mtoto. Sema amina. Tena wakati wa uzee wake. I have come to declare today, as you are turning point of your life, whatever is missing in your life is going to be found. I say whatever is missing in your life is going to be found. If you believe it's going to be found, shout hallelujah. Why am I saying so? Our God is God of restoration. Why do we call him God of restoration? Because after he saves you, anything that you have lost in life, God is able to restore it. He can restore your academic. He can restore your health. He can restore your career. He can restore your dignity. Somebody shout hallelujah. Wengine tulipoanza maisha tulikuwa na picha nzuri, tulikuwa na maono mazuri, tulikuwa na mawazo mazuri, lakini katika safari kitu kikaharibika. Are you hearing me? The dreams that you had there before is not what you have today. Some ulifikiria nitakuwa engineer. Sasa wewe si engineer, lakini you are still living. Wengine ungekuwa daktari, kikakuendea mrama. Siliwaambia kama mimi nilikuwa na ndoto nyingi, lakini elimu tukakataana. Si kwamba nilikuwa mjinga, baba akashindwa na kunilipia fee. Unajua watu wengine wanafikirianga elimu ni kwa sababu ni werevu. Babako akikosa hela, hata kama ni mwerevu, ndoto inaisha. And the things went, yani vitu vikakaa. Mimi nimelima vibarua, labda sijawaambia, nimebeba kibega, nimesukuma mkokoteni, nakaa kama mkokoteni. Unajua mkokoteni? Badala ya ng'ombe ivuta mkokoteni, nikavuta. Wahubiri mwana story, ni vile huwezi kumfikia. Ukiuliza Apostle Ng'ang'a akiuza tape, na mimi nilikuwa nauza mananasi, tunapanga mahali pamoja, anauzia hapa na mimi nauzia hapa. I'm talking about turning point. Though I am saved, nimeokoka, lakini haionekani kama kitu kizuri kinaweza kutoka ndani yangu. Listen to me, brethren. As long you have responded to God's call, things will change. I have come to declare, kwa sababu umeitikia mwito na ukasema ndio Yesu, familia yako itabadilika, biashara yako itabadilika, karia yako itabadilika. Huenda leo kawa unatembea mguu chuma, lakini kwa sababu umempata Yesu, ana njia yake ya kubadilisha mambo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bishop Kenei, kuna kitu nimegundua. Watu wengi ukosa kufaulu kwa maisha maana anafanya si kile Mungu alimuumba afanye. Amekosa point. When you are not doing what God intended for you to do, it doesn't matter how brave you are, you cannot succeed. Tuna wamama wamefaulu kwa kuuza sukuma wiki. Ni kweli si kweli? Kuna wamama wamefaulu kuuza tomato. Kuna wamama wamefaulu kuuza mchicha. Kuna wamama wamefaulu kuuza viazi. Ukaona anaendesha gari yake. Anafanya nini? Viazi. Maana laini yake ni hiyo. But the big problem of many people, they do copy from other people what they are doing. Maana nimekutana na mama hapa na ni mwimbaji. Hata mimi nasema nina kasauti. Ninaenda studio. Sasa ninaenda laini si yangu. Hai. Hata utaniambia kwa industry ya music. That's what is happening. Many people are singing, are not singers. Aja. Have I made sense to anybody? Nasema wengi wanaoimba si waimbaji, lakini ana sauti ya kuimba. Sema amina. Najua dada moja niliingia naye studio. Siku moja nina kanda sita hivi. Ninaimbanga saa za makrusade. Nilialika waimbaji wa Tanzania wakanibwaga na nikaenda studio. Na mimi nikaimba. Nikaimba. Sasa hiyo ni story ya siku nyingine. But let me tell you, you may sing, but that wasn't my life. Laini yangu ni kuhubiri. Ingawa niliuza muziki, lakini that was in my life. Hata nilijua hiyo. Lakini anisaidianga kwa crusade. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiimba kwa crusade, na unajua nina mwili mkubwa, nikitingiza kidogo hivi. Ai! Sasa watu watakuja kuona huyu jamaa mkubwa akitingiza. Sasa na mimi naanza gospel. Maana laini yangu ni nini? Ni gospel. Sasa swali yangu, have you discovered what God intended for your life? I'm talking about turning point. Because you may do something that God has not ordained you to do it. Kila mmoja wetu aliyeketi hapa ana uwezo wa kushine. Nasema kila aliyeketi hapa ana uwezo wa kushine. Siku moja, let me give you a very good example. Nilikuwa na mchango kanisani kwetu na tukakosa kufikisha kile kiwango tulitaka. For your information, tunajenga jengo kubwa. Jengo letu ni kubwa, ni kubwa sana. Ghorofa 7. Kanisa kubwa tu. Itachukua milioni 170. Already tumetumia 140 something. Sasa watu wakakosa kutosha pesa. Na tunataka kukoroga. Halafu nikauliza kanisa nzima, ni nani anaweza kutusaidia atukopeshe tutamlipa? Nina mainjinia, nina walimu, nina watu wenye mawezo. Kwa wiki nzima hakuna aliyetokea. Lakini kukaja mama moja Mtanzania. Akaniuliza, mama, tena afanani na pesa. Akaniuliza, pasa ulikuwa unataka pesa ngapi? Hey. Nikamwambia nikipata kama 700,000 hivi nitamaliza hizo kazi. Akaniambia kesho nakuletee 500,000. Na anakaanga tu viti vya mbele tu. Sasa alipokuja nikataka kujua huyu mama anafanyanga kazi gani. Unajua aliniambia anafanya nini? Uuza uji. College uji. Lakini ana uwezo wa kukusanya 500,000. Lakini hapa tuna mwanaume Sitaki kusema. Lakini hata 100,000 hana. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akalete pesa, akulete check, alilete cash mpaka 50-50. Si unajua uji zinanunuliwa na 50, yaani anawekanga pesa zake. Kaniambia ninajua pasa, huwezi kukosa kunilipa. Bwana asifiwe. Sasa tukiongea nikajua hata nyumba anayokaa ni yake. Wewe amefaulu hakufaulu? Maana kufaulu kwa maisha ni siku utashinda mahali pa kuishi ukiwa mjini. Ukae kwako, umeshinda maisha ya mjini. Haya, umekosa kapoi. Nasema kushinda maisha ya mjini ni siku ile utaamuka kwako hata kama nyumba ina mlango. Uamuke na useme hapa ni kwangu. Hakuna kitu utesa watu mjini kama kulipa kodi mwisho wa mwezi. Mama mwenye kuuza uji ana afya njema, anaweza kuweka 500,000 na anakaa kwake. Amefaulu hajafaulu? Hata kalimati inaweza kufanya ufaulu. Hata tomato inaweza kufanya ufaulu. Tuna watu wanauza mitumba leo. Tunasikianga wakilia Kigomba kukichomeka. Are they not millionaires? I'm asking, are they not millionaires? And some are not born again. Lakini anafanya kile Mungu alikusudia afanye. Turning point of life is when you respond to God's call, then you discover what God intended for you to do in this life. Hey. Bishop, na vile kumenyamazwa hapa. Sasa ombi yangu leo ni ugundue Mungu anataka ufanye nini. Hakuna mtu angejua Luku anaweza kuwa bishop. Kweli? Alifanana na mhubiri kweli? Hakuna. Hata nilipoambia wapendwa ninaenda kwa Luku, akaniuliza Luku gani? Lakini alipoitikia mwito wa kushuhudia, maana hii huduma imeanza kwa kushuhudia, si ndio? Yeye hajawahi kuacha door to door tangu 2000. Nafikiri ndio alijoin that group. And today you can see the product. Though he was working, but his calling was winning souls. Na mpendwa, haujafaulu kama kile unachofanya hakikupi furaha. Nasema misemo migumu. Nasema haujafaulu kama kile unachofanya hakikupi furaha. Leo nimekuja tangaza kwamba kazi yako itakupatia furaha, haitakupatia huzuni. There are people, though they are working, but they live like they are mourning. Hata kabisa hiyo kazi yako haijawahi kukutreat. Ukasema leo ninaenda kuvijali. Unajua naambianga watu kanisani, we are given this life to enjoy. Siku moja kaa kama umekosea njia, uingie hoteli kubwa tu. Na kwa sababu una kizungu kidogo, sema bring tea. Wakikuuliza masala anasema anyone can do. Anyone. Maana chai ni aina nyingi. Wala hujaenda mahoteli makubwa, chai ni aina nyingi. Leta any can do. Na usiulize bei, lakini uhakikishe una pesa unaweza kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu hapa hajawahi kunywa chai ya shilingi 200. Akikunywa 200 atakunywa Piriton.
Ndio angalau. Natangaza kuanzia leo, when you come to your turning point, you will sit in the hotel, you will ask what they are cooking. Na utaitisha menu. Unajua saa zingine mnaonanga watu wakiitisha menu kama anataka kuchagua, anataka kuangalia bei. Bwana asifiwe. Maana bei ndio itaamua atakula nini. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu. Oh, bei haitakuamulia utakula nini. Bwana atafanya mfuko wako kuwa mnono. Mwasema Bwana atafanya mfuko wako kuwa mnono. Utaingia hoteli unayotaka hey, sijui kama naongea na mtu. Kuna watu they have never believed that they can fly. Nilikaa Mombasa miaka mingi na nilikuwa sijakanyanga airport. Naona ndege zinashuka. Na mimi niko karibu, kwanza kule nilikuwa nakaa karibu na naziangalia kwa waya zinashuka, lakini nilikuwa sijakanyanga airport. Lakini nikitoka hapa napitia hapa. Jioni nitakuwa na jamii yangu Mombasa. Hakuna siku nilikuwa nawaza. Number 3, anza kuwa na nia ya kimbinguni. Sababu Biblia anasema kuweni na nia kama ile iliyokuwa na Kristo. Kristo hakuwa na nia ya chini, alikuwa na nia ya juu. Bwana asifiwe. Unakumbuka niliwaambia siku moja nilitaka kuwa milionea. Sikia watu wanaongea juu ya mamilioni. Bwana, sijapata milioni. Nikasema nitaingia kwa klasi ya mamilioni. Kachukua pesa za Kenya nikaenda pale pakani Lunga Lunga, nikachange pesa ya Tanzania. Kapata milioni plus. Kile siku jua kumbe ukichange tena itapandishia bei. Pesa yako itashuka. Lakini kuna siku nililala milionea. Nikakuja nyumbani jioni, naambia mke wangu mimi ni milionea. Unajua anacheka, anaona kama nafanya sawa. Namwambia mimi I am a millionaire. Kwa maana milionea haisemi ni ya Tanzania ama ni ya Uganda. Maadamu ni milioni, is a legal tender. Na hiyo ikawa turning point yangu, nikaanza kuona milioni. Na Mungu akupe macho ya kuona milioni. Nasema Mungu akupe macho ya kuona milioni. Somebody shout hallelujah. Lakini lazima kwanza uondoke. Na lazima udiscover what God intended for your life. Tuna watu billionaires kwa sababu ya kukimbia. Si ni kweli? Alijua mguu wangu utanitajirisha. Na hiyo ndio kitu tulipokuwa kama vijana tukufundishwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kizazi hiki. They can know their talents. Many of the great singers that you know hawana taaluma, lakini muziki wao umefanya wajulikane dunia nzima. Am I making sense to anybody? Kule muziki umekupeleka, certificate yako ingekupeleka. That is the truth. Hebu uliza jirani yako, wewe una nini? What do you have? Let me tell you, what you have, it may not have any significance when it is in your hands, but let it fall in the hands of God. It will bring a meaning. Can I surprise you? When I was growing, I was a noisemaker. Nikiwa shule, hata nikikosa kwenda shule, niliandikwa. Mpaka mwalimu siku moja akanitetea, alikuwa amejua nimekuwa mgonjwa, nimepelekwa hospitali, lakini jioni kwa parade jina yangu ikasoma. Akasema hapana, nimejua leo huwa mnaonea maweu. Kwa maana kwa siku mbili haja kuja. Sasa sikujua nitakuwa noisemaker wa Yesu.
Ningegurumiwa from that point. Kwani saa hii nafanya nini? Sina, I'm making noise. Ninakulanga hii noise, natembeanga hii noise, na alikangwa na hii noise. Let me tell you, you may have something that you don't know. It can make you great. Nimesema point ya pili is when you discover what God intended for you to become. Mimi napenda kulima, lakini si mzuri sana kwa kuelewa mambo ya ukulima, maana sijafanya agriculture. Lakini kaandika kijana moja kuajiri, kijana moja anaitwa Kasioki, nilipata huko Tana River. Yeye na ni wa mtaani tu. Akaja akaona nina maji tena ya kutosha, lakini sina akili ya kulima, napandanga tu vitu tu. Unajua unaweza kupanda vitu tu havikupi faida na havikupi hasara, mara nyingine unakula. Akaja akaniambia, sikiza Bishop, this water can change your life. Nikamuulizaje? Akaniambia ukiwa unapata lita 20,000 liters every day, you can do farming. Mcheki. Na kwa sababu sijui nitafanyaje, nikamwambia nikikupa kazi utafanya hiyo? Ananiambia unataka nikulipe pesa ngapi? Kaniambia 10,000. Sasa nikafanya 10,000. So unajua kule nyumbani wanaandikianga watu 7,000. Nikasema wacha nimpe si 10,000 nakulanga. Nakulanga tu na marafiki. Kwanza nikikutana wahubiri wanakula 10,000 yangu kwa mwezi inaisha. Let me try this guy. I want to show you turning point of lives, how it comes. When you discover, there are things when you don't know, you can struggle. Somebody said the difference in between a successful person and a failure is what a successful person has discovered. Nami nasema kwa maisha ya wokovu, there are discoveries. And I want to tell you, when you discover some things in your life, your life will never remain the same again. And I have come to declare, you have a potential to become great. There is what it takes for you to become what God intended for you to become. If you believe it, shout big amen. Everybody seated here, you can become great. But unless you know what God intended for you to do, you will try to copy others. Nobody who has copied and succeeded. Because every copying has limitation. Lazima muendee yeye uliye copy kwake akwambie the next move. Isn't that true? Na mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa ameandika Be Original but don't be copy. Anasema every copy always is a limitation. Inakupatianga limits. Listen to me. One of the things I loved about Abraham, when God called him, he didn't ask question people surrounding him. He obeyed the voice. And in the process, God revealed some things in his life which no man could reveal to him. Nimekuja kuambia wale mlikuja kwa Yesu, haujapotea njia. Inaweza mwanzo ukaonekana kama umepotea, lakini ukweli wale tumeingia kwa hii imani kwa miaka mingi, we know it works. Hata mtoto azaliwangi leo na akafanyika engineer, ana process. Sema amina. Now listen to me. What makes the turnaround life? Ni nini kinafanya maisha ya mtu ibadilike? Ni nini kinafanyanga maisha ya mtu ibadilike? It is when you have relationship with God. You have missed a point you. Unajua inasikika rahisi. Hakuna mtu ambaye amekutana ama amehusiana na Mungu maisha yake ikakosa kubadilika. Ana, kwa Biblia tunaelewa story ya Ana. Do we know the story of Penina and Anna? Ana alikaa maisha ya kilio. Ingawa ameolewa lakini analia kwa maana amekosa mtoto. Ni kweli si kweli? Na akawa na mwanamke mwenye kumprovoke, alikuwa anaitwa Penina, akamprovoke until one day akaondoka akaenda kwa hekalu. Si kama vile alikuwa akienda siku zingine, alienda kwa moyo wenye kuumia. Na alipokuwa akiomba alionekana kama mwanamke mlevi. Listen to me. It is not just any prayer that can change your life. There is a prayer that can change your life that comes from your groaning heart. Moyo wenye kuumia. Mpaka Eli akamwangalia, akamuuliza, utakaa mwanamke mlevi mpaka lini? Akasema, mimi si mwanamke mlevi, lakini ni mwanamke aliyejaa uchungu. Leo ninaongea na mtu ambaye maisha yake licha ya kwamba anatoa sadaka, licha ya kwamba anaenda kanisani, lakini maisha yake imejaa uchungu. Leo nimekuja na injili ya turning point, where your prayers that you ask God will change your life forever. There are people who don't know there is power in prayer. Oho, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ugeuza maisha ya mtu. Kuna maombi ugeuza familia ya mtu. Kuna maombi ugeuza biashara ya mtu. Mwanamke huyo aliomba si maombi yale ya kawaida. Aliomba kwa maombi yanayotoka moyo uliojaa uchungu. Na Mungu akabadilisha kilio chake, akamletea furaha, akampa kijana Samueli. Si mtu aseme amina. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, unaweza ukawa unalia kama Ana, kuna kelele za furaha. Maandiko inasema kilio huja kwa usiku. Leo ninakwambia you are mourning because it's your night, but I have come to tell you, your day has come. The time for you to dance, the time for you to rejoice. Somebody shout hallelujah. I have come an anointing of changing and turning your life from life of mourning to life of celebration. And we are going to do a very simple prayer that will change your life forever. God creates avenues in lives of people. Last night, nilikuwa nawaza juu ya huyu jamaa alikuwa mwenda wazimu. Huyu alikuwa anakaa makaburini. Do you know the story of that man? Jamaa alikaa, si kule watu wanakaanga, anakaa makaburini, anajikatakata. Kwa maana wanamuita mwenda. Lakini Yesu akatokea. When Jesus appeared, huyu mtu alikuwa anapiga watu mpaka anafungwa na minyororo na pingu, na zote zikashindwa. Yesu akamkemea. Pepo zikaanza kuuliza, kwa nini unatudhuru kabla wakati wetu? Kumbe hata pepo zinajua kuna wakati wao. Mbona unatudhuru kabla wakati wetu? Yesu akazitoa. Jamaa akavaa vizuri, akaenda nyumbani mwa Mungu kama wale watu wengine waliomjua ni mwenda wazimu, Walimjua tofauti ya mavazi aliyovaa. And that was turning point of that man. Can somebody shout hallelujah? You don't need many days for God to change your life. You need only a day when God do something unique in your life for the better change. Kwa mabadiliko ya ubora. Huyu jamaa akaimba na wao. Bwana asifiwe. Ni mwenda wazimu ndio aliyekuwa, lakini mwenda wazimu umeondoka. Let me tell you, Jesus has the same power. He can do it even today. Jesus has never changed. His power has never changed. And that's why we preach him with the confidence. If he did it to that man who had no sense, you have a sense and you can believe and he can do it to you. Nimesema Biblia imejaa stories za watu wengi walio turn around. Mama mwenye kutokwa na damu miaka 12. Si unajua story ya huyo mama? Akasikia Yesu yuko mtaa, akatokea mtaa, akaona sheria imruhusu kumfikia Yesu, maana anahesabiwa najisi. Akasema hata kama mimi ni najisi, lakini huyu mtu amejaa upako. Je, akasema ndani yake, nikiguza pindo ya nguo yake, sio upako utanisaidia. Akaingia kwa nyuma, hakuna mtu alimunotice, lakini imani yake. Listen to me, brethren. Another thing that can change your life to better direction is faith in God. Imani ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Akaenda akaguza. That was a turning point of that woman. Hata Yesu akasikia ameguzwa. Akasema, nani ameniguza? Wanafunzi wakamuuliza, jamani, unaona umati huu? Kila mtu anataka kujihusisha nawe. Akasema hapana, kuna uguzo wa kitofauti. Ambia jirani yako kuna uguzo wa kitofauti. Uguzo wa imani. Uguzo wa imani can change your life forever. When I'm talking about faith, what am I talking about? Ninaongea juu ya nini? Imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, na inachochewa na neno la Mungu ya yale mambo yaliyoandikwa kwa ajili yetu. Si mtu aseme amina. All the stories you are hearing, that they may build your faith. Bwana Yesu asifiwe. Do you know something? That woman, though the law could not allow her to be in the assembly, but she was noted in the assembly. And she wasn't chased away. Aliambiwa, imani yako imekuponya. Leo imani yako ibadilishe maisha yako. Leo imani yako ndani ya Yesu ibadilishe nyumba yako. Leo imani yako ndani ya Yesu ibadilishe career yako. Leo imani yako ndani ya Yesu ibadilishe biashara yako. Kama unaamini sema amina yenye nguvu. Turning point to the better is when you meet the people we call destiny connectors. Na mimi niko hapa leo kama destiny connector. You have missed a point. There are people when you meet them in life, your life changes. Ai, sijui leo naongea terminology zingine, sijui kama utakamata. Nasema kuna watu ukikutana nao maishani, maisha yako inabadilika. Mbali na Yesu, kuna watu ukikutana nao huku. Najua juzi msichana mmoja aliletwe kwa ofisi yangu na mama yake. Alikuwa anataka internship Mombasa. Na nikamwandikia barua apelekee daktari rafiki yangu. Lakini baadaye mama yake akaniambia, Nashukuru kukutana na wewe. Maana msichana wangu alipoenda, maneno aliyoelezwa nayo daktari, aliacha kwenda internship. Kamuuliza kwa nini? Alimueleza kitu cha elimu ajui, ambao mwalimu shuleni hakumueleza. Lakini huyo daktari, na nilimwandikia barua tu, nikamwambia huyo ninajua familia yake, please can you help? Lakini maneno aliyomwambia, sasa akaniambia msichana wangu hata afikiri kwenda internship, anangojea apate certificate kwanza. Maana huyo daktari kile amemueleza, hakuniambia alimueleza nini, lakini alimueleza akili yake ikafunguka. There are people when you meet them, it is like when Saul met Samuel. Do you remember the story of Saul? Antongeshika. Lakini ni mfalme na hajui. Dongeshika anatafuta punda, lakini Mungu na yeye anatafuta mfalme. Na mwenye taarifa ni mfalme Samuel. Punda wakapotea siku tatu wa Mungu. Wakaambiwa kuna mmoja lakini ni vigumu kumuona. Kaulizana tuna nini? Wakaenda, si unajua hiyo story. Lakini alipofika akaambiwa amepanda kwa maombi. Kuna siku niliwaambia hapa, ukitaka kujua watu wa Mungu uliza nani? Uliza nani? Sikuambia hapa. If you want to know men of God, uliza wasichana. If you want to know men of God. Unajua hujawahi kusoma hiyo. Waliuliza wasichana, je, kwa mji huu kuna mtu wa Mungu? When women recommend a man of God, not everybody who is called a man of God is a man of God. Akaambiwa huyo ni mtu anaheshimiwa. Ni mtu akiingia mji huu kila mtu anajua ameingia, na hata yuko ameenda kutoa sadaka. Alipofika akamwambia, niliambiwa habari zako kitambo, ingia hapa, hata nyama iko. Akaita mpishi, we lete ile nyama nilikwambia uweke. Mwenyewe amekuja. Kaambiwa lala. Destiny connector, somebody who can open your mind and see. Let me tell you, when it came the morning, akamwambia amuka nikusindikize. On their way, chapter number 10, the book of Samuel, akachukua kichupa akamimina juu ya kichwa chake, akamuuliza, je, wewe unajua Mungu amekuchagua kiongozi wa watu wake Israeli? Wacha ni paraphrase. Mtafuta punda. Maana business yake ilikuwa anatafuta nini? Unajua you have a better job. There is something that God had prepared for you. Si mtu aseme amina. Akamwambia sasa punda wamepatikana, hata wanawaza kuwauza. Sasa akampa instruction, akamwambia utaondoka hapa, utaelekea, utakutana na watu wawili, si unawajua wenye mkate, lakini kuna watu utakutana nao. There are people you will meet, and those people will be dancing, will be singing. Watakuwa wanatoka mahali pa juu. Just join them, ungana na wao, fanya kile wanafanya, na Roho wa Mungu atakuja juu yako. Akamwacha. Akakutana na watu wa mkate, hakuwa na shughuli nao, lakini hawa ambao watabadilisha maisha yake alikuwa anatamani kukutana nao. Let me tell you, when he met those guys, they were coming from high. When the Bible talks about high, ni mahali pa kuabudu. Akakuta wanaimba kama ile wimbo imeimbwa na dada yetu hapa. Hata mimi mwenyewe nilisikia kuabudu. Wewe umeshaimba kaimbo, unasikia Mungu. Yeah, let me tell you, si watu wote wanaweza kukupeleka kilele cha ibada. Always I do tell singers, unless you are worshiper, you can't lead people to worship.
Si mtu aseme amina. Sasa Sauli mtafuta punda amepata destiny connector. Always destiny connector will give you something about you which you don't know. Do you know what they say in the world? Kuna kitabu moja sijui iliandikwa na nani nilisoma, inasema when you don't discover yourself, somebody else will discover you and misuse you. Wewe unakosa point. Hii point zangu zinaanguka bure. Si useme amina. Mtu mwingine atakutambua na akutumie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaungana nao. Sio alikuwa anacheza mchezo gani? Lakini ulikuwa wimbo tu wa watu wanatoka juu. Kulikuwa na zeze, kulikuwa na kinanda. Alipokuwa wanaimba, the power of God came from above. Akajazwa na Roho Mtakatifu. Alijulikana si nabii. Akaanza kutabiri. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, kile ambacho haujajua kujihusu, ukiondoka leo utajua kujihusu. Yeye alitabiri juu yake na juu ya watu wengine. Wengine wakauliza, je, hata Sauli amekuwa moja wa wana wa manabii? I have come to declare today, as your turning point today, when you go back home, they will begin to ask, are you among? Because they will know something has happened in your life. Somebody can celebrate. I can give you a story after a story ya watu ambao walifikia maisha yao na maisha yao ikabadilika. New Testament tunajua Sauli ambaye ni Pauli leo, mtu ambaye alikuwa mtesi wa watu, akakutana na Yesu na Yesu akampofusha. Do you remember the story? Lakini hakumwambia aende kuhubiri. Alimtuma kwa nani? Wanafunzi. Alimtuma kwa nani? Wewe. Alimtuma kwa nani? Sema Anania. Kamwambia kuna mtu anaitwa Anania, nenda akakuombee. Sasa wanafunzi sikieni, mliletwa kwa Anania ili awaombee. Kwa maana angelienda, maana amekutana na Yesu. Unajua kuna watu hata baada ya kusema nimeokoka hataki kuwa under any control of any man. Always you will need a man to lead you. Paul, who met Jesus, akaambiwa aende kwa Anania, na Anania anamuogopa kwanza, amejificha. Akauliza, ati niende kukutana na nani? Saulo. Yupi? Hapana. Hata mwenye kumwendea akamuombea, hataki kumuombea. Maana Paul alikuwa bad news. But when he met Jesus, he was no longer bad news. The things changed, he became new creature. He became a new creation. Listen to me. When you meet Jesus, something happens in your life. And I have come to declare today, it will be a turning point of your life. Can somebody celebrate? All the people who underwent all the process I have talked about, their lives changed. And today, I may not preach the way I used to preach to the other days, but God has sent me to tell you, today is a turning point of your life. Those who have come here and you are not born again, it is your turning point of your life. Those who have come here and you are sick, it is turning point of your life. Those who have come and you are mourning, umejaa kilio, umejaa huzuni, this is your turning point. Can I hear big amen? Can you wave to me and say big amen?
How many of you are ready for their turning point? I want to tell you, I can feel it, I can sense it in my spirit that God is going to change your life forever. I say God is changing your life forever. I am here to introduce you to another level of life. Life that has turned. Life that is different from the life that you are living. You are not saved to struggle. You are not saved to suffer. Uliokolewa uone mabadiliko katika maisha yako. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya mageuko makubwa. Mungu amekuita, Mungu amekunenea. Asante kwa kuchukua hatua ya kuwa mahali hapa siku ya leo. Wewe ambaye haujaokoka, today is the day of your salvation. Nasema siku ya leo ni siku ya kuokoka kwako. Nasema siku ya leo ni siku ya kuokoka kwako. Nakumbuka siku niliokoka, sikuwa nimeenda kuokoka, nilikuwa nimeenda kumwenjoy mhubiri, kumbe ndio siku yangu. Na ninatangaza leo ni siku yako. Nasema leo ni siku yako, maana siku ya wokovu ni leo. Na kila atakaye liitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Baba, nakushukuru. Nimeongea na watu hawa. Let today be the turning point of their lives. There are some who are mourning. Some have been mourning in their lives, oh God. They have nothing good that they can enjoy. But Father, you have sent me today that it may be turning point of their lives. Badilisha kilio chao na kulete furaha na kulete mchezo katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo ni siku ya mageuko makubwa katika maisha yako. Yenda hata ninapoongea usikii kishindo, lakini ndani yangu ninaishi upako Mungu aliyoweka ndani yangu. You are there to be transformed today in the name of Jesus. Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa.
Niko hapa
Niko hapa.
kwa ajili ya Yesu.
Oh Yesu, imba Yesu.
Niko hapa Yesu.
Oh Yesu, oh Yesu, niko.
Niko hapa Yesu.
Yesu,
Niko hapa, niko hapa kwa ajili yako.
niko. Listen to me. Jesus has power to turn around your life. Na hiyo nguvu yake ninahisi iko katika nyumba hii. Nasema hiyo nguvu yake inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kubadilisha familia yako, inaweza kubadilisha watoto wako, inaweza kubadilisha biashara yako. The power is in this house. Ramakataribaboza. Eleboko sayala mama kotorobobozaya. Wewe uko hapa unasema, mhubiri wa Injili, mtu wa Mungu, leo kabisa ninahitaji Yesu abadilishe maisha yangu. Nimekaa maisha ya usumbufu, nimekaa maisha ya dhambi, maisha ya mateso, na leo ninahitaji iwe turning point of my life. Kama hiyo ndio ombi yako, nyosha mkono wako mahali ulipo.
That is your prayer. Lift up your hand wherever you are. You are saying yes, thank you, God bless you. Ili inua mkono wako, usiogope watu. Turning around of your life is about you. It is not about people. Unasema leo namhitaji Yesu apindue maisha yangu. Nyosha mkono wako kabisa. Ndio, nimeona mkono wako, nimeona mkono wako huko nyuma. I have seen your hand there. Yes, I have seen your hand, mzee. Nimeona mkono wako mama. Yes, nimeona mikono yenu wale mlio, kama umeketi simama. Nimeona mikono iliyoinuliwa ya wengine walioketi. Nyosha mikono yako. Nyosha yote miwili. Baba, nakushukuru kwa hao walioinua mikono yao. Ninakushukuru maana hata ingekuwa ni kwa ajili yao ungenileta kutoka Mombasa. Baba, nakushukuru kwa sababu leo itakuwa ni siku ya mabadiliko. Kilio chao na huzuni na maombolezo itafika kikomo. Utawapatia furaha.